Tupo na Mama Salama, au sio? Tunaweza kufahamu vitu vingi kutoka kwake. Tayari kashatuelezea kuna baadhi ya vitu ambavyo tulihitaji kufahamu. Kama wewe ambaye ulikuwa umfahamu Mama Salama, chimbuko la Mama Salama limeanzia wapi? Ni kwamba tayari kashaweza kutufafanulia. Mama Salama, mwanao sasa kasharudi kwenye hali ya kawaida, au sio? Kitu gani ambacho ulimwambia Salama ili aweze kukuelewa kabisa kutokana na changamoto ambazo alikutana nazo?
Kiukweli nilimuonya kuhusu wanaume za watu na sikumuonya Salama tu. Nilikaa kwenye media kama hivi nikaelezea kwa watoto wote wanaopenda kuchukua waume za watu. Watu wamebadilika na roho sasa hivi. Watu wamekuwa na roho mbaya, watu wamekuwa na roho ya mauaji. Kwa hiyo unapochukua mume wa mtu jua kabisa ni balaa unalitafuta. Hayo ndo maneno niliyokuwa namwambia mwanangu asubuhi, mchana na jioni. Ingawa kwake baadaye alikuja kuwa kama kero, alipopata nafuu akaniomba aondoke arudi kwake.
Unahisi kwa kile ambacho alipewa Salama ilikuwa ni ishara tosha ya kwamba umetembea na mume wa mtu, au hiyo ilikuwa ni jibu la kusema wewe utakuwa umetembea na mume wa mtu?
Kiukweli kuna saa nilikuwa sitaki kuyajaji hayo kwa sababu kwanza alikuwa yanamuumiza hadi mwanangu. Alikaa muda mrefu sana bila kutamani kuonekana hata kwenye media. Kuna baadhi ya waandishi walikuwa wanatamani waje waonane naye waongee naye, lakini mwanangu aligoma kwamba kile kitu kilichofanyika pia kilimuathiri kisaikolojia mpaka kuja kumweka sawa. Tulichukua miezi kidogo kwenye yani akili yake ilikuwa inaenda kama ina data. Kuna saa anaenda nakumbuka lile lile tukio tu. Anaweza kalala akapiga makelele. Si mnaelewa? Kwa hiyo hapo ni vitu ambavyo vilimtokea na yeye mwanangu vikubwa na mpaka vikamchanganya hadi akili.
Baada ya kukutana au Mama Hadija na Salama waliwahi kukutana, na kama walikutana kuna kitu gani ambacho walizungumza, na kama ufahamu, je, kuhusiana na wewe uliwaambia nini kuhusiana na wale watu ambao walikuwa ni wabaya kwao?
Mimi Mama Hadija sana sana kilichokuwa kinakiongelea kwangu ni vitisho tu. Nikikutana naye bana bado utaona. Ndo kama vile ulionaga kipindi fulani alikuwa anaolewa tukataka kwenda kufanya fujo, akatugandisha ukumbini, tukaonekana kama sisi ndo mapunguani, sisi ndo vichaa. Ingawaje ile harusi ilikuwa inafanyika pale ni ya mizimu. Kwa hiyo ni vitu vile vilikuwa vitu vinaendeshwa kichawi, ila kwa macho ya kawaida ulikuwa unaona kama sherehe ya kawaida. Unaona wale wamevaa nguo lakini hawajavaa nguo. Kwa hiyo hivyo mambo ya uchawi yaliendelea sana. Mama Hadija alinitutesa sana familia yangu kwa kweli jamani.
Unahisi Mama Hadija uchawi aliokuwa nao alikuwa wa sehemu moja tu, kama ambavyo wewe tayari usha baada ya kutembea kugundua kwamba uchawi wa Mama Hadija upo wa aina nyingi, labda amechukua sehemu fulani wa mizimu wa nini hadi akawapelekea wewe, yeye akawa na nguvu zaidi,
Hana cha nini ya kupelekea mizimu wala nini. Ila Mama Hadija yule kuna vitu ambavyo alikuwa anajiamini kwa sababu ule mkoba yeye aliachiwa na marehemu na hisi bibi yake. Kwa hiyo uchawi wake ni wa kurisishwa. Sio kitu ambacho aficho alikuwa nacho tangia mdogo sio nini a. Baada ya yule bibi kufa ndo alimwachia yeye aendeleze.
kwa ndio maana akawa na jeuri.
Na yeye kwa sababu tayari kakabidhiwa vitu mwenyewe alivyokuwa anaviona vina maana bila kujua hakuiangalia kesho yake.
Na Mama Hadija na watoto wangapi?
Mama Hadija na mtoto mmoja bwana, mimi ambaye namjua kiukweli tangia amehamia katika huu mtaa, tunasikiaga tu ni Hadija Hadija, tujai kumuona mtoto mwingine. Ingawaje mwenyewe kuna watu baadhi anawaambia ana watoto wengine, lakini sijawahi tangia nimeanza kumuona kumjua na muonaga yeye na yule Hadija basi.
Umesema ulikuwa na changamoto nyingi sana ambazo ulikutana nazo wakati unamtibia Salama, lakini vipi kuhusiana na changamoto hizo bado zipo ambazo ziliweza kukuathiri kwa upande mmoja au mwingine wakati unamtibia Salama?
Wakati wanamtibia Salama, changamoto nimeshahitaja nilokuwa nakutana nayo, kwa sababu huwezi kumwagiza mganga dawa bila hujampa hela kiukweli. Au anakutumia anakwambia ukishapokea hizo hela, ukishapokea dawa zangu basi na mimi nitumie hela yangu. Sasa kuna saa ile saa nyingine dawa ishaingia afu hata ile nauli ya kutoka pale ulipo nyumbani uenda kufuata dawa Mbezi inakushinda. Kwa hizo bado zilikuwa ndo changamoto. Changamoto zangu jamani mimi ni kwenye hela, ndo mahali nilipokuwa nakwama na kufeli.
Unasema kwamba changamoto zilikuwa kwa upande huo, na vipi kuhusiana na mwanao Salama? Kwa sasa hivi ashakuwa na mwanaume mwingine?
Alikuja akaingia kwenye mahusiano na Juma, huyo ndio huyo mume wa Hadija. Alirudiana naye tena na wakaishi na wakafungaga hadi ndoa ya siri. Lakini sasa hivi hana mwanaume yoyote, alishaachanaga hadi na huyo Juma, amemwacha afanye maisha yake, na sasa hivi mwanangu hayupo, amepata kazi nje ya nchi. Mpaka sasa hivi ninavyoongea na nyinyi, Salama yupo Dubai anafanya kazi.
Okay, kuna tetesi zilikuwa zinaenea mtandaoni kwamba Mama Salama ni mmoja wa watu ambao tayari walishawahi kumkamata mchawi. Ilikuwaje kuwaje na huyo mchawi alitokea wapi? Nataka tupate ufafanuzi kidogo kutoka kwa.
Yaani mimi ndo nilikamatwa uchawi.
Ulikamata uchawi, ulikamata mchawi.
Mimi kukamata wachawi ni vitu vya kawaida sana, kwa sababu mimi nyumba yangu nimeizindika na nimeikinga. Kwa hiyo wale watu wakija mimi kinamna nyingine, ukija kiutofauti lazima ikuzuru.
Na mchawi huyu kwa mara ya kwanza unamkamata, unataka kusema kwamba alikuwa na nguvu ndogo au the way ambavyo wewe tayari ulikuwa ushakuwa na dawa ndio maana ilikapelekea ukamkamata?
Yaani ile sio nguvu ndogo, anakuwa na nguvu kawaida, ila mimi ndo dawa zangu zinamzidi. Ndio maana unakuta anaanguka au namnasa.
Hadi sasa hivi umekamata wachawi wangapi?
Nimekamata wachawi wengi jamani, wengi. Anafika hata 30, 40, wengi. Na bado naendelea kuwadhalilisha, sio kwamba ninavyoongea hapa kwamba nimeachana nao. Ila ninapambana nao mpaka basi.
Na vipi kuhusiana na mganga? Kuna mganga yote ambaye uliwahi kwenda naye long, yani mkashindwa kuelewana aidha kwa malipo au kwa kuto kufanya kazi?
Yupo, sio waganga wasiojielewa, waganga wa mitrendisho. Yupo, tuligombana na tukachenchiana sana na tukadhalilishana sana. Mimi sipendi mganga mgaigai. Nimekuja kazi yangu iweze, niambie ukweli. Hii kazi Mama Salama, soma alama nyingine. Sio ujifanye unaijua kazi afu unaniharibia. Sitaki.
Huwa unafahamu vipi kuona kwamba huyu ni mganga ambaye hana nguvu au ni mganga ambaye huenda labda ukaona ni tapeli kwa namna nyingine ambavyo watu wengi wanasema kwamba kuna waganga wengine wa mjini na kuna waganga wengine ambao wapo serious kweli kwenye kazi?
Utapeli unakujaje? Utapeli unapokuja pale unapofanyiwa kazi yako afu autoboi. Ule ndio utapeli wenyewe, afu unakuta kashataka hela nyingi au ushatumia gharama nyingi, lakini unakuwa hujafanikiwa. Na maana tayari ule ni tapeli. Na mwingine anaweza kufanyia vile akakwambia utafanikiwa na baadaye kweli ukaona mafanikio. Sasa unakuta kuna mwingine hajawahi yani akuonyeshi ushirikiano. Alafu anakufanyia dawa afu utajijua mwenyewe yani, lakini kashachukua gharama nyingi na wewe ulichoenda kukifanya haufanikiwi.
Kitu gani ambacho katika maisha yako hutakuja kukisahau tofauti na hilo tukio ambalo liliweza kutokea?
Ni ile siku ambayo Mama Hadija alifanikiwa kuniloga na kunivimbisha tumbo. Niliteseka sana kwa sababu mimi mwenyewe na mara nyingi ndo natoka kwenda kupokea dawa zangu, lakini ilishindikana. Kwa hiyo nikawa namtumia Salama, Salama akawa amerudi nyumbani, tukawa tuko wote, ananizungusha, ananipambania na mimi nipone kama nilivyokuwa nampambania yeye.
Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho unajutia kweli.
Sana, kwa sababu sikuwahi, sikubaliki kulogwa, sikubaliki kushindwa, nataka nipambane mpaka nione final.
Na ni nani ambaye alikuja kukuondoa kwenye ile sakata?
Kunikomboa mwanangu Salama, nilimpa tu maelekezo kwa sababu si tumbo tu ndo lilojaa, mdomo unaongea. Kwa hiyo nilimpa maelekezo mwanangu kila kinachotakiwa kufanya, kila ninapopewa maelekezo na mganga nilikuwa nafanya naye na mpaka nikafanikiwa kupona.
Na ilikuchukua siku ngapi hadi kupona?
Haikunichukua hata muda, ndani ya siku 4-5 hivi. Nikapona, nikawa vizuri, nikaendelea na maisha yangu. Na bado kiukweli siwezi kuacha kuwatrendisha wachawi sababu nawachukia na siwapendi.
Na wachukia na wapi? Na vipi kuhusiana na misukule? Je, ni kweli watu wana misukule ndani au wewe inakuwaje au utajuaje kama huyu mtu anahusika kwenye?
Unafanyaje?
Na vipi kuhusiana na watu wanasema kuna watu ambao wanakuwa na misukule ndani. Vipi kuhusiana na Mama Hadija, hahusiki kwenye haya mambo ambayo yalikuwepo?
Misukule anakuwa nayo tena inakuwa ina trend hasa. Sasa hivi konki jamani, anayetesa na kufuga misukule ni Mama Hasani. Mama Hadija mambo ameshaachana nayo, hayupo. Na misukule inavyofuga kuna mawili. Unaweza kuwa unafuga msukule ila ukawatesa wenzio. Yaani wewe unaifuga lakini inawatesa sababu labda usiku inatoka nje, inafanya vitu ambavyo havieleweki.
Lakini misukule sio watu vitu vizuri kwa sababu vinaathiri pia hadi ufahamu wa muhusika ambaye amechukuliwa msukule, mpaka akili yake ije kukaa sawa, anachukua muda sana. Kwa sababu ameharibiwa na yeye kwamba ameathiriwa mpaka kisaikolojia, vitu anavyoviona kule alipowekwa ni vikubwa ambavyo hajawahi kuviona kwenye macho yake.
Kuna video ambayo iliweza kutrend kwamba Mama Salama amehusika kuibua misukule ambayo ilikuwa imefichwa kwenye nyumba ya Mama Hasani, sijajua si Mama Hasani si Mama Hadija. Ilikuwaje kwaje na nani aliyekuambia kwamba kuna misukule kwenye hiyo nyumba?
Mimi nikiongea tu na wataalamu wangu nikiwaelekeza kuna 1 2 3 sielewi, wananiambia tulia, tajie majina yao, nataja. Nikishataja pale wewe ndo atanipa majibu, bwana hiyo nyumba ina 1 2 3. Na ukitaka kuingia lazima ufanye 1 2 3. Kwa sikurupukagi wala naendaga straight.
Kulikuwa kuna ugumu kiasi gani wa kutoa ile misukule?
Kuna ugumu kwa sababu vile vitu vimewekwa kichawi na lazima mtumie nguvu kubwa na madawa mengi mpaka kufanikiwa kuiona na kuitoa.
Kitu gani cha kwanza unakifanya unavyoenda kufanya kitu kama hicho? Kama kunataka unaenda taka kumsaidia mtu, unaona kabisa huyu mwanaye alipotelewa au huyu hapa alifanyia hivi. Kitu gani cha kwanza kabisa huwa unakifanya?
Unavyofanya na maana pale ushafanya connection na mtaalamu wako, yeye mtaalamu wako ndo atajua anakusaidiaje. Mwingine anakuambia tukamwage dawa, utafanikiwa kuwatoa. Na kama ni msukule wa leo leo, mtu ambaye amekufa leo, kama wewe unaweza, jaribu kufanya hili. Unaweza kusimamia vidole vyako na kunyoosha kidole cha shahada. Ukifanikiwa kulifanya hilo, basi umemuona msukule wako na kwa uko nyuma ya mlango. Na msukule anakaa kwenye msiba mpaka 3. Ile siku ambayo tunaita tunaanua matanga. Ile siku ndo wahusika wanamchukua na kuondoka naye.
Anakaa siku ngapi?
3.
Siku tatu. Kwa ile siku ya kuanua matanga ndo
Ndo anaondoka naye.
wakati anakaa siku tatu, anakaa kwenye nyumba ya nani? Kwenye nyumba ya pale alipofia.
Na anakaa tu nyuma ya mlango.
Anakaa pale pale alipofia.
Na yeye anauliza kabisa, hapa kuna nini? Yule mtu anamuelewesha sasa, alomchukua, kwamba hapa kuna 1 2 3.
Aliyemchukua anamuuliza hapa kuna nini?
Anamuelewesha hapa kuna msiba. Nani kafa? Anamwambia wamefiwa. Mbona yule anailia kama mama yangu? Anamwambia msiba haukuhusu wewe. Basi ila ikiinua tanga naye anaondoka na mtu wake. Kazi yangu mimi ni kukusaidia na kama kinachoweza kuwezekana kufanyika nawasaidia. Wakiona mwingine anakuambia yuko mbali anakutumia tu hela, najitoaga, naacha kazi zangu, naenda kupambania. Ukifanikiwa ndio pale kuna baadhi wanakupa asante na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nina marafiki wengi sasa hivi kutokea nchi mbalimbali, mikoa mbalimbali, kwa sababu ya misaada ninayoweza kuwapa.
Tunawaambia nini wale wote ambao wanapenda kumfuatilia Mama Salama? Kuna baadhi ya watu wanasema kwa sasa hivi Mama Salama amekuwa ni mtu ambaye ni naye ni mchawi bwana, kutokana na haeleweki haeleweki au sio? Tunataka tuwajibu vipi?
Kiukweli waniamini, mimi sio mchawi, ila mimi ni mshirikina. Na ukitaka kulijua kweli hilo, jaribu kumwomba mwandishi namba yangu, nitakuelezea kiundani tukiwa wenyewe wawili. Na nitakuelekeza, na kama una shida pia usisite kuomba msaada kutoka kwangu, nitakusaidia.
Okay, mpenzi mtazamaji, tulikuwa bwana na Mama Salama, au sio bwana? Tumeweza kupiga story mbili tatu, lakini pia tutaweza kufahamu vitu vingi kutoka kwake. Tutamuita tena kwa ajili tu ya kipindi tuweze kufahamu ni nini ambacho kwa sasa hivi Mama Salama anapitia, maisha yake yapoje kwa sasa. Baadhi ya watu tayari mshafahamu kwamba Mama Salama alikuwa ni mtu wa namna gani, na Mama Salama, jina la Mama Salama limetoka sehemu hiyo. Nikukumbushe tu kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, subscribe.